Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, oh yeah, hii ni Tanzania TZ. Tanzania bwana, ama Bongo kumekuwa na mambo mengi lukuki ambayo yanaendelea kuhusiana na masuala ya mastaa wa kibongo bongo. E bwana, hapo kumekuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo mambo mengine bwana yanaendelea kubaki kuwa ya mastaa kwa sababu mastaa wamekuwa na vitimbwi vingi sana hapa nchini Tanzania tofauti na nchi nyinginezo hivi. Pengine ni kwa sababu wamekuwa kiti sana na wamekuwa wakifuatiliwa sana pande zote za Afrika Mashariki na Kati. E bwana, ni kuhusiana na msanii Harmonize Konde Boy Konde Gang ambaye msanii anayekubalika sana nchini Tanzania, Afrika nzima kwa ujumla, anakubalika pande za Kenya, pande za Uganda, pande za Rwanda, pande za Malawi, pande za Burundi, pande za Botswana, umeona, pande za Zambia, pande nyingi anakubalika, pande za Congo, umeona. Sasa kilichotokea ni kwamba Harmonize bwana ni katika hali ya kuendelea kuonyesha mapenzi yake ya dhidi ya Wema Sepetu, penzi jipya lililoingia hivi karibuni. Bwana Harmonize ameamua kutengeneza bango kubwa ambapo ameliweka barabarani. Ili bango bwana amemweka Wema Sepetu katika ili bango, na amemweka Wema Sepetu katika ili bango na ameonyesha akiwa amempatia zawadi fulani hivi, umeona ya so ukitizama hapo bango utakuwa unaliona vizuri, ni bango la kuhusiana na Wema Sepetu ambalo Harmonize ameliweka. Hii ni kuashiria ishara ya mapenzi makubwa ya Harmonize aliyokuwa nayo kwa Wema Sepetu. Sasa hali inavyoendelea, ukweli ndio huu kuhusiana na Harmonize kuposti ama kuweka bango barabarani kabisa maeneo ya Mwenge pale kuhusiana na Wema Sepetu. Kiukweli mapenzi yamezidi kushamiri baina ya hawa watu wawili na mapenzi yanaendelea kuwa ama kushika kasi na hatamu kubwa by the way, ingawa bado masuala ya mitandao ama hawajataka sana kuyakimbiza katika masuala ya mitandao, na hii ilikuwa ni wazo la Wema Sepetu yeye mwenyewe, kwa sababu Wema Sepetu kuna wakati alikaririwa na kusema bwana, mapenzi ya mitandao bwana sio mazuri kiukweli. Na by the way, watu wengi kwenye mitandao wanaongea vitu vingi, kwa hiyo sitopenda mapenzi yangu yawe haswa sana katika masuala ya mitandao. So this time ama habari hizi za Wema Sepetu na Harmonize kuhusiana na mapenzi ziko zinaendelea, lakini ni kwa chini chini sana kidogo kuhusiana na masuala yao ya mahusiano. Pengine ni mkataba ama utaratibu wao uliojiwekea this time. Hii pengine labda Wema Sepetu anajaribu kulinda heshima yake, au kwa Harmonize naye anajaribu kulinda heshima yake. So we don't know, mimi na wewe, lakini tunaendelea kuangalia kitu gani kitaendelea kutokea. Tuone mapenzi yao yataenda tafikia wapi, kwa sababu tumezoea kuona wasanii wa kibongo wanaweza akamchukua huyu akawa una yule kesho, alafu kesho kutwa wakawa wameachana. So let us see, tuone kitu gani kitaendelea kati ya Harmonize na Wema Sepetu. Na this time kama ulivyoona Harmonize ameamua kumwekea bango. Kiukweli lile bango kuweka pale lina gharama sana, so ni heshima kubwa sana pia kwa masuala ya kuheshimu mapenzi. Unapomwekea mtu mpenzi wako, kumfanyia surprise na kumwekea kitu ambacho kila mtu akipita anakuwa na uwezo wa kuona, it means kwamba ni mapenzi moto moto, sawa, na anaongeza hisia za mapenzi sana katika mahusiano ya namna hii. So big up sana kwa Harmonize kwa kuonyesha upendo dhidi ya mpenzi wako mpya. Yes.